Niliyesimama mbele yenu ni kijana mwenzenu mwana Ilemela, kwa majina naitwa Kafiti William Kafiti. Kwanza vijana wenzangu, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Nipende kuwapongeza, na nilipoambiwa kuna kongamano hili nikasema lazima nihudhurie, kwa sababu ni kongamano la kujenga kifikra, lakini vile vile kujenga imani na utambuzi juu ya masuala yanayotukabili sisi vijana. Ndugu zangu vijana wenzangu, kizuri Wanailemela, mmepata mbunge ambaye ni kijana mwenzenu ambaye tumekuwa tukililia nafasi hii kwa muda mrefu. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwa kuwaleteeni kijana mwenzenu anayeendana na nyinyi. Hapo vipi? Sasa ndugu zangu, bungeni kule mimi nipo kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii, ambayo kamati hii inasimamia Wizara ya Vijana, inasimamia Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano, na inasimamia Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Maana yake ni nini? Wizara hizi tatu zote zinatengeneza fursa kwa vijana. Na mimi kama vijana, na mimi kama kijana mwenzenu nimeweza kuwekwa katika kamati hiyo ili kuwasaidia vijana wenzangu. Mjipigie makofi. Sasa na mimi naomba mniruhusu niongee mambo machache. Vijana ni taifa la leo, watoto ni taifa la kesho. Kwa hiyo sisi kama vijana kwa kipindi kirefu tumechelewa sana. Wazee walikuwa wanatuambia nyinyi ni taifa la kesho. Wakati unaitafuta kesho ulishakuwa mzee, si ndio ndugu zangu? Lakini sasa vijana tumejitambua, na mzee wangu amesema vijana ni taifa la leo, mjipigie makofi. Kwa hiyo nyinyi hapa kuna wabunge wa kesho, kuna marais wa kesho, kuna wakuu wa wilaya wa kesho, kuna mawaziri wa kesho, kuna matajiri na mabilionea wa kesho. Mjipigie makofi. Ninaendelea kuwatia moyo. Ukiangalia takwimu za sensa, vijana katika nchi hii ni zaidi ya 60%. Maana yake ni nini? Uchumi wa nchi hii umejengwa na sisi vijana. Na kama vijana, kama tusipojitambua, tusipojua nafasi yetu, tusipojua majukumu yetu, tusipojua ni nini tunatakiwa kufanya kwa nchi yetu, tunakwenda kuwa na taifa la hovyo kuliko mataifa mengine yaliyowahi kutokea. Vijana wa Tanzania ni vijana imara, na nyinyi mpaka mmeacha shughuli zenu mmekuja hapa, ni vijana mnaojitambua, mjipigie makofi. Kwa maana hiyo, wote mliokusanyika hapa, kila kijana ana ndoto. Mwambie jirani yako, kila kijana ana ndoto. Ndugu zangu katika hili, jambo lolote unalolifanya kama kijana, kijana yeyote ambaye hana ndoto, basi wewe huna uelekeo. Unatakiwa uende kwa mchungaji aende akakuombee. Kijana yeyote lazima awe na ndoto. Mwambie jirani yako kuwa na ndoto. Mbona unamwonea aibu? Mwambie kuwa na ndoto. Sasa iko hivi, ni lazima kila mmoja aishi ndoto yake. Sisi kama viongozi, jukumu letu ni kuhakikisha kila kijana tunamfikisha kwenye ndoto yake. Hilo ndio jukumu. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna wenzangu hapo nimeagiza kuna jambo lifanyike. Tumeelezewa fursa mbalimbali hapa, lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, Na maafisa maendeleo mlioko hapa, vijana tusikilizane vizuri. Unaweza ukaja na mipango mingi, ila kama hujui ndoto za vijana hao wanataka nini, ndoto yako ni kazi bure. Uongo kweli? Kwa hiyo vijana tunatakiwa tusikilizwe nini tunataka, au mnasemaje? Kwa hiyo tukisikilizwa tunataka nini, basi ndoto zetu tunakwenda kuzitimiza. Lakini kwa yule ambaye hana ndoto, basi tunamsaidia angalau tumuonyeshe ndoto inaotwaje, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niombe sana afisa maendeleo, na mtaona kuna karatasi zinapita huko, niwaombe vijana wenzangu, tunataka kongamano hili tukija kufanya mwakani kongamano kama hili liwe na matokeo, si ndio ndugu zangu? Tuna watu hapa ambao wako kwenye level mbalimbali. Tuna watu wa degree kwa maana ya chuo kikuu, tuna watu wa diploma, tuna watu wa form 6, tuna watu wa form 4, tuna watu wa la saba na tuna watu ambao hajaenda hata la saba. Piga makofi kwa vijana. Na mimi ndugu zangu niwaambieni, kila mmoja aliyoko hapa anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa rais, anaweza kuwa yeyote. Sifa za mbunge ni tatu au nne. Cha kwanza, ujue kusoma na kuandika. Ujue fanyaje? Wangapi wanajua kusoma na kuandika? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Haya, sifa ya pili, uwe na miaka 18. Wangapi wana miaka 18 hapa? Si ndio? Wangapi wana miaka 18? Sifa ya tatu, uwe na akili timamu. Mwambie jirani yako uwe na akili timamu. Maana yake ni nini? Miongoni mwa vijana wachache, miongoni mwa wananchi wa jimbo la Ilemela, mliweza kumchagua mtu mmoja kwenda bungeni kuwawakilisha kwa niaba yenu. Kwa hiyo yeyote hapa anaweza kuwa mbunge. Mwambie jirani yako unaweza kuwa mbunge. Sijasikia, mwambie unaweza kuwa mbunge. Sasa kwa sifa hizo nani hawezi kuwa mbunge hapa? Kwa hiyo mimi mmenichagua tu miongoni mwenu, mnitume niende nikafanye kazi, si ndio ndugu zangu? Sasa mimi naomba niseme neno hapa na nitoe rai. Cha kwanza, na kwa sababu mkurugenzi yuko hapa na wataalamu wake wako hapa na ndugu yangu Atiki mkuu wa kitengo cha maendeleo ya jamii wako hapa. Sasa ni lazima bajeti zetu tunazotengeneza ziende zikawaguse mahitaji ya vijana wenzetu walioko hapa. Na mikopo hii tunayotoa ya 10% twende tukawape vijana kweli, wasiwe na watu wajanja janja wa kupata hii mikopo, si ndio ndugu zangu? Na vijana wengi mmekuwa mkilalamika kwamba mikopo hii hampati, lakini niwaambie mikopo hii inatolewa ni vijana kujiorganize na kuona namna gani tunakwenda kupata mikopo hii. Sasa mimi kupitia kusanyiko hili kuna karatasi zinapita, niombe sana kila mmoja ajaze karatasi hiyo, na kila mmoja tutamgusa kwa mujibu wa ndoto yake alionayo. Tutaomba karatasi hiyo, utaandika majina yako matatu, utaandika jinsia yako ke au me, utaandika umri wako, utaandika elimu ulionayo, utaandika fani ulionayo au unategemea kuwa nayo, utaandika kata unayotoka na namba yako ya simu. Tunakwenda kufanya mabadiliko kwa vijana. Sio tumeelewana ndugu zangu? Tunataka kongamano hili lilete matokeo chanya, lisiwe tunaikana hapa tunapiga ubwabwa tunaondoka. Hapana, si ndio ndugu zangu? Sasa niwaombe, Kule wizarani tusikilizane vizuri. Tunapoongelea mambo ya msingi tunatakiwa tusikilizane. Kule wizarani tuna program zinaitwa program za wanagenzi ambazo vijana mbalimbali wanapelekwa kuchukua fani mbalimbali na wizara. Kwa hiyo unagharamiwa kila kitu, ni kozi ya miezi 6 mpaka 8. Kwa hiyo niwaombe kupitia hii listi ninayoichukua, Mungu akitujalia tutapeleka vijana 100 Ilemela ili waende kupata fani mbalimbali. Na niombe Mheshimiwa Mkurugenzi, tutakapokutana kwenye kongamano kama hili, tutaeleza vijana hao 80, vijana hao 100 wamenufaika vipi na programu hii. Tunahitaji sasa kusaidia vijana wetu, tushike vijana wenzetu. Sasa kama mmemchagua kijana mwenzenu, ni lazima tuhakikishe tunagusa vijana wetu. Tunaweza tukawa tusiwafikie wote, lakini mimi nawaambia ndugu zangu, ninawahakikishia vijana wenzangu, ndani ya kipindi changu cha miaka 5, vijana hakika nitawagusa kwa kiasi kikubwa sana. Ninaomba muwe tayari kwa mabadiliko. Naomba muwe tayari kwa matokeo chanya. Hili litatusaidia kujenga taifa imara. Tuna dira yetu ya 25-50. Dira hii inakwenda kukamilishwa na vijana. Tumesema vijana ndio sehemu kubwa ya jamii yetu ya Watanzania. Kwa hivyo sisi ndio tunakwenda kutimiza dira hiyo ya 25 na 50. Tukiwa na vijana ambao hawana mwelekeo, maana yake hiyo dira ya 25 na 50 hatuwezi kuifikia hata kwa ndoto. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, tunapoitana kwenye makongamano kama haya, naomba usikae nyumbani. Ninaamini wote mliokuja hapa hamtatoka kama mlivyokuja, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo niendelee kuwaomba. Lakini kitu kingine, mimi kama mbunge na programu zangu za kuwasaidia vijana kupitia elimu ya ufundi stadi. Hii listi ninayoichukua, kuna watu tutakaowapeleka VETA ili kwenda kutimiza ndoto yao, na baadaye wakimaliza VETA hatutawaacha, tutawapa vitendea kazi ili muweze kujiajiri. Kwa hiyo hili ndio jukumu mlionipa mimi kama mbunge. Lakini kitu kingine, wakati wa baraza la madiwani kuna mambo mawili niliyaomba kupitia ofisi ya mkurugenzi. Sisi hapa Ilemela ardhi yetu ni ndogo. Kuna watu hapo wanataka kulima lakini hakuna maeneo ya kulima. Tunasema ile urban agriculture. Kwa hiyo tumemwomba mkurugenzi angalau aandae maeneo haya kwa vijana, tutengeneze mashamba darasa kwa vijana wetu waweze kupata ajira, si ndio ndugu zangu? Lakini pamoja na hayo tuna miradi mbalimbali ambayo tunaweza vijana mkajiunga mkatengeneza. Sasa leo mimi naenda kutoa ofa. Mheshimiwa Atiki, ninaomba vijana walioko hapa, kwa wale wana nia ya kutengeneza vikundi vya pamoja ili wapewe mikopo, leo ninatoa ofa ya kulipia vikundi 50 waweze kujisajili, waweze kujitafutia ajira. Kwa hiyo mjitengeneze katika vikundi. Ada ya kusajilia vikundi hivyo nitalipa mimi mbunge. Na niombe Atiki, watu hawa kwenye mikopo itakayotoka naomba wapewe kipaumbele. Sawa vijana wenzangu? Kwa hiyo tunataka vijana ambao wako serious. Kama mna wazo lenu la biashara, mna jambo zuri, mnaamini kwa muunganiko wenu mnakwenda kutengeneza kikundi ambacho kitaleta tija, kitachochea ajira, umoja na mshikamano.